Yamesikika mengi, bila shaka umeyasikia kuhusiana na mchezaji Kibu Denis wa klabu ya Simba kugoma kusaini mkataba katika klabu hiyo, na taarifa zikiendelea kuchukua nafasi kwamba anahusishwa na kwenda katika klabu ya Young Africans, lakini pia klabu ya Azam FC. Lakini hizi ni taarifa ambazo zimechukua nafasi sana hasa wiki iliyopita. Lakini kwa taarifa za ndani kutoka katika klabu hiyo ya Simba zinaeleza kuwa Kibu Denis tayari amekwisha kubali kusaini kandarasi ya miaka 2 katika klabu ya Simba na amepewa fedha nyingi na mshahara wake umeongezeka. Sasa mimi nimempata rafiki yangu hapa Dr. Mohamed Hamis, yeye ni msemaji wa Simba VIP, lakini ni mdau wetu wa soka mkubwa ambaye amekuwa akitupenyezea baadhi ya taarifa ambazo anazipata yeye za uhakika. Dr. Mohamed Hamis, tuambie Kibu Denis vipi?
Kibu Denis kashabaki miaka miwili yeye. Ameshasaini miaka miwili na klabu ya Simba kwa ada ya milioni 300, kapewa 150 za kishika uchumba za mwaka mmoja, hiyo 150 itamaliziwa mwaka unaokuja. Lakini pili, mshahara wake umepanda kutoka milioni 8 iliyokuwepo mpaka milioni 15 sasa hivi, kwa kama mara mbili yake. Ni masharti ambayo yeye ameyaweka baada ya kuona kuna ofa kubwa ya Yanga ilikuja ikataka kutikisa hiki ambacho yeye amekisaini awali kabla hajaona au hajasikia ofa ya kutoka Yanga. Yanga kwa anataka kuweka milioni 350 pamoja na mshahara mnono. Kwa alivyosikia kupitia vyanzo vyake baada ya kutafuta mchezaji, kwa sababu ofa ilikuja kwa Carlos Mastermind ambaye ndio meneja wa mchezaji. Ile ofa ya Yanga haikupelekwa moja kwa moja kwa mchezaji, kwa sababu tayari mchezaji alikuwa ashasaini na Simba mkataba wa awali, alikuwa hajamalizia mkataba wa moja kwa moja. Kwa hivyo Carlos Mastermind akaona nikimpelekea ofa hii ya Yanga hawezi kuchomoa kwa hela hii ambayo amewekewa na Yanga. Na Yanga alikuwa tayari kufika mpaka milioni 500 kwa ajili ya kumchukua Kibu Denis Kipenga Rasta pale, nobody can stop reggae. Hivyo basi Kibu Denis amesalia ndani ya klabu ya Simba kwa 100%. Ni mchezaji wa Simba kwa misimu miwili ijayo mpaka mwaka 2026 tarehe 27 mwezi wa 6.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.